Jina naitwa Zaharani Mamba. Umuhimu wa kuchangia msikiti tunaweza tukasema ndio roho ya Uislamu, kwa sababu katika historia tunakumbuka wakati wa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa dawa ya Uislamu kutoka katika msikiti. Alipohamia Madina tu, jambo la kwanza hakujali nafsi yake ataishi wapi, atalala wapi, alikuwa ugenini. Lakini alipoingia katika mji wa Madina, jambo la kwanza alihimiza kujenga msikiti. Baadaye dawa ya Uislamu ikatoka katika msikiti kuenea katika majumba na mitaani. Kwa tunapozungumza msikiti leo, maana yake tunazungumza ndio roho ya Uislamu. Lakini Mtume sallallahu akajazia kwa kusema sallallahu alaihi wasallam, man bana masjidan lillahi walau kafahasi qatatin bana Allahu lahu baitan fil janna, yoyote atakayekuwa amechangia akatoa alichotoa ili msikiti wa Allah usimame, Mtume anasema hata kama kilikuwa kidogo kiasi apacho cha nyumba ya ndege kidogodogo, lakini akatoa akachangia, basi Allah subhana siku ya Kiyama humjengea nyumba kubwa peponi siku ya Kiyama inshallah. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa kila aliyekuwa Muislamu akajiona kwamba tayari na yeye awe tayari kuchangia msikiti pale anaposikia unajengwa. Ni jambo muhimu sana katika Uislamu kuliko lolote lile, kwa sababu kwanza inaingia katika sadaka jaria, sadaka yenye kudumu, yenye kuendelea, kiasi ambacho kila anayeingia kuswali, kila anayepata fadhila za msikiti huu, wewe ukitangulia mbele ya haki tayari umejiwekea mbele ya Allah, unahesabiwa katika hayo inshallah. Kwa kuna mengi na mengineyo inshallah.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mustafa Kashakala, ni mwenyekiti wa kamati ya utendaji ya msikiti wa Al-Hadid. Msikiti huu wa Al-Hadidi kama unavyoweza kuona hapo nyuma ni msikiti ambao upo katika harakati za ujenzi, na siku ya leo tumeamua kufanya harambee ya kuweza biidhinillah kuweza kuumalizia msikiti wetu. Hivyo tunawaomba watu wote wenye nia njema wa dini ya Kiislamu, wasiokuwa na dini na wale wa dini ya Kikristu kuweza kuchangia kwa chochote watakachokuwa wamebarikiwa na Mwenyezi Mungu, hata shilingi 10, shilingi 5, shilingi 1000, ili tuweze kumaliza jambo letu hili la ujenzi wa msikiti wetu. Ni namna gani ya kuweza kuchangia? Kuna akaunti ya Tigo Pesa kama mnavyoiona, na pia tuna akaunti benki ya Amana kwa jina ya Lihadid, na akaunti yenyewe ndiyo hiyo kama mnavyoiona mbele yenu. Shime Waislamu, shime wa Tanzania wote, tunaomba mtuunge mkono katika hili jambo la Mwenyezi Mungu, muweze kuwekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa assalamu alaikum.
Kazi ya kwanza na ibada ya kwanza kwa maneno na vitendo aliyoifanya Mtume Muhammad baada ya kuhama Makka kwenda Madina ilikuwa kujenga msikiti. Nyie mnajua vyema, ukisoma historia, Mtume amezaliwa Makka, amekulia Makka, maisha yake ametengeneza mfumo wa kuishi katika mji wa Makka mpaka amefikia miaka 40 anapewa utume, ndipo anapoambiwa fasda bima tu'maru wa a'rid 'anil mushrikin, dhihirisha lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amekutuma, ambaye ni dawa ya Uislamu, lakini puuza wale ambaye watakayekuwa hawataki kupokea wito huo. Alipodhihirisha, vurugu zikaanza kwa Mtume Muhammad. Wale waliyekuwa wakimpenda katika Makuraishi walimchukia, wale ambaye waliyekuwa wamemwamini katika Makuraishi wakaondoa tena uaminifu. Kinyume yake ikawa ni bughudha na maudhi makubwa kwa Mtume Muhammadi na wale waliyemkubali katika masahaba kwa muda ule. Purukushani ile na vurugu zile ziliendelea mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akaleta amri yake, Mtume aame atoke Makka aende Madina. Sasa anayehama kwa njia ya siri, anahama kwa Utaratibu kana kwamba amefukuzwa, si kwa maana anahama kwa raha na starehe, bali kwa maudhi. Maana yake alihama kwa uficho Mtume Muhammad anaelekea Madina. Hivyo kuna mengi kama mwanadamu aliyaacha katika mji wa Makka, maana yake makazi, vilaliwa, lakini vivazi na mengineyo katika matumizi ya kawaida ya mwanadamu. Kama mtume wetu Muhammad kaingia Madina, kwa lugha ya Kiswahili, la haula wala quwwata illa billah, hana tena mali, hana pa kuanzia, hana pa nini, ila kilichobaki kungojea ni hila ya Allah subhanahu wa ta'ala na uwezo wake. Lakini angalia sasa, ameingia Madina, hakuwaza nini atakula, ni wapi ataishi, kwa sababu nyumba ameacha Maka, wapi atapata hifadhi ya wanadamu ya kawaida. Yote hayo mtume wetu Muhammad hakujali, aliangalia kwanza kujenga msikiti kwa ajili ya kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake ilikuwa inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba kila mmoja hivi sasa ajiangalie katika nafsi yake, amemuiga Mtume Muhammad. Hapa wengi tumekaa, yawezekana kuna majumba mawili matatu manne, lakini je, umejenga nyumba kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ndio iliyokuwa inatufundisha hapa. Ikiwa Mtume Muhammad maghfuru dhambahu ma taqaddama wa ma taakhara, kai yatimma Allahu ni'matahu alayhi. Ikiwa mtume tayari makosa aliyoyafanya nyuma yamefutwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ikitokea atafanya pia Allah subhanahu ameyafuta, maana yake mtume ni maasumu, lakini bado amefika Madina, alichokiangalia cha kwanza ajenge nyumba ya Allah ambaye ni msikiti. Wewe na mimi hatuna usahaba wala utabiina na wala hatujui haya tunayoyafanya Allah ndiyo anapokea, na je tunapatia sawasawa ili Allah aridhie atulipe? Ushajenga msikiti, ushachangia tofali 10 za msikiti, ushachangia mabati 100 ya msikiti, au unaongeza tu kutanua viwanja vyako kujenga majengo ya kidunia? Sasa kama utakuwa muumini wa kweli, na muda huu tunazungumza katika masaa haya na siku ya leo tupo ndani ya funga ambaye ndiyo dhikri, na wewe umeingia katika kundi la dhikri, unafunga imani. Maana yake kwa Mtume Muhammad unatakiwa uwe wewe unaiga. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira wa dhakara Allaha kathira. Huyu Mtume Muhammad sifa yake na tabia zake, hasemi wala hafanyi jambo in huwa illa wahayun yuha. Na wewe ndiyo muumini uliyeletewa Mtume Muhammad akuongoze. Je, umemuiga tayari Mtume Muhammad? Kwa sababu Allah ndio anasema ikiwa mtume kazi ya kwanza aliyoifanya kufika Madina na ibada ya kwanza kujenga msikiti, alafu anatuambia laqad kana lakum, imekwisha kuwa tayari, sio litakuwa, fi rasulillahi, ule ujio wa Mtume Muhammad, uswatun hasana, nyie muige, kwa sababu ndiyo kinachostahiki kuigwa kilichokuwa kizuri Mtume Muhammad, kwa sharti na vigezo kuzingatiwa. Liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira wa dhakara Allaha kathira, yule ambaye atakayekuwa anamuamini Allah subhana, anamuamini Mtume Muhammadi, anaamini siku ya Kiyama kweli ipo, kama yupo katika sifa hizo anatakiwa kumuiga Mtume Muhammad.